Naam.
Nilikuwa swala haji ya huyo jamaa na makaburini katika shirika la Idena, wale ambao wanafanya usafi kule, yeye ndo anawalipa.
Anafanyaje?
Sio hiyo tu, kwenye ofisi ya barabara ya tatu pale kwenye Idena hii ndio anawapa ile nyumba bure.
Kwa nini hamsemi?
Ndio tunakwambia sasa
La yajuz. Kwa nini mlikaa kimya muda wote? We samahani kidogo. Wewe una muda wa kiasi gani tuko wote?
mrefu.
Kwa nini ulikuwa hujasema?
Kuna yale ambayo nilikuwa siyafahamu, nilifika makaburini nikayajua hiyo information, sina jinsi leo nimejua, na nikapata habari kama na ile nyumba iko pale Idena inakaa bure, yeye ndio analipa. Na wale wako makaburini kule pako parti nyingine wanaongeza kuongeza sehemu tatu, kwa sababu tunazikia panaishi nafasi zingine tatu wameziongeza, wanaweza kuona gharama ya milioni kama 50.
Kule chini. Chini.
Wale wafanyakazi wako pale, yule jamaa ndio anawalipa.
Basi ujumbe umefika. Ili sio swali. Mwenyezi Mungu atuamshe salama kesho. Naam. Kwa huyu muda nitayasema. Tuombe uhai. Talisema hilo hatuwezi kukubali. La yumkina.
Mimi nauliza mbili.
Tuache njaa zao.
Langu la kwanza kutokana na ile kutafuta rafiki.
Naam.
Mimi binafsi tangu kuanzia kwenye ujana nilijaribu kusema nishirikiane, kuwa na rafiki ni kawaida.
Naam. Hauna rafiki yani.
Kuwa na rafiki ni lazima uwe na rafiki. Lakini katika maisha nilipitia kwenye ujana wangu na kusogea mpaka kusogea mbele ni kwamba kila niliposhirikiana na rafiki nasema hakuna urafiki, tulikuwa hapo tunashiriki tu msikitini, tuwe na bitika uchumi, ndio namuona mwenzangu pengine hali yake ni chini nini, tunakwenda kwenye shule ya kazi, lakini wa kwanza kanigeuka, mwache nikamwachia yule nigeuka, tumekwenda wa pili kanigeuka, watatu.
Naam.
Sasa hivi niliamua tu basi ni msikitini tu zangu mwenyewe, ili nakosea au sikosei, langu la kwanza.
Wewe mwenyewe tu. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema ya ayyuhalladhina amanu la yajrimannakum shana'anu qaumin an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Waislamu, tabia mbaya za wenzenu zisikupelekeni mkashindwa kufanya uadilifu. Mungu anasema i'dilu, fanya tu uadilifu. Hata kama unafanya wema na kulipa mateke, wewe fanya wema tu. Hata kama umemfunza kazi anakudhulumu, wewe fanya tu wema. Ukifanya hivyo kwa hiyo tabia ndio utapata ucha Mungu. Alafu muogope Mwenyezi Mungu juu Mungu anajua yote mnayotenda. Usiache. Ukifunga Mungu anaweza kukufungia na wewe njia nyingine. Kama kisi Mungu huwa tunamkosea na anatupa. Kama ingekuwa Mungu anatuadhibu kila ambacho tunachomkosea, tusingebaki na kitu. Kwa hiyo inabidi mzee ubadilike kabla ya wakati.
Inshallah.
Inshallah.
Ndizo langu la pili.
Naam.
Leo ni kama miezi 11. Ile jambo limetokea pale nyumbani mbele ya kazi yangu ilikuwa kama saa 8 hivi mchana. Kuna mtu alikuwa sikumjua ni nani katika wale waliokuja kununua kwangu. Ghafla aliangusha hiyo mifuko namna vile kama 190,000. Mfuko alikuwa ameweka hela 20,000, tena ametoka nyumbani kama kupangisha anazipeleka fasi fulani.
Kaangusha mpunga.
Kaangusha pale mbele ya mlango. Mimi sikuona wala ni, lakini baadaye kama dakika za 10 15 natoka pale nje, naona kifurushi hiki ndani ya kitu, akakichukua kile kifurushi. Na pale kama mmoja pembeni pale, na hivi aliona akashindwa kuchukua, mimi nikachukua. Kutizama ni hela.
Mna mpunga. Na yeye hayuko wala umjui nani.
Hatujui.
Swali linatukujaje sasa?
Swali linakuja leo ni miezi 11. Nachukua ndio ile nifanye namna gani?
Nifanyaje? Si ndio swali hilo? Maana mpunga bado upo.
Na ipo.
Hela bado ipo hiyo. Basi.
Hela ilikuwa ni zipo, maana nimekusudia sasa nizitoe.
Nimeshakuelewa. Ndio nimeshakuelewa, si bado zipo.
Zipo ni kama
Acha zieneze mwaka. Acha kwanza zieneze mwaka. Baada ya mwaka hakutokea ni zako. Kimeeleweka eh? Na kwa hiyo ni miezi 10 na ngapi? Kwa hiyo kijana huyu ndo aliwahi, huyu kijana. Au lishaisha ile swali. Barabaki mwezi mmoja. Na nani Aisa? Mpe Isa hapo nyuma.
Naam, nilitaka tu kuzungumzia kwamba katika kufuatilia hilo swala la huyo bwana mwenye sio Muislamu vile vile,
Maanake ni ukweli, hauna shaka. Maana hawa watu wamezungumza kwangu mimi naita ni thika. Si watakasi, lakini watu wawili kwangu ni waaminifu.
ndio ni kweli, lakini vile vile
Maana ninawajua. Na ndio maana mimi namlaumu sana huyu. Maana huyu ni mwenzangu. Kwa nini hajaniambia hilo mapema?
ni kweli,
Mpaka aje asemee kwenye darasa.
Ni kweli kabisa.
Naam.
Inahitajika katika kufuatilia hilo swala, basi ukumbuke na kuwahimiza matajiri wa Kiislamu waweze kujitolea katika projet au mahitaji ya katika Uislamu, kwa sababu vile vile kama leo utasikia huyo Mkristo anapokelewa, kuna matajiri wengine hawafanyi kazi za Mungu, na wakifanya unamkuta mtu anatoa 2,000 au 10,000 wakati tunasikia kama milioni 3 zinahitajika huko, na ukiangalia alhamdulillah utakuta wanapandisha majumba yao walio misikitini haziwaki.
Hatoi nyingi. Na Mwenyezi Mungu abariki mali zao na nyumba zao.
Kumbe katika kufuatilia jaribu wahimize na matajiri waweze kufuata hivyo.
Tuombe dua. Nashukuru sana.
Alafu swali langu la kufuata.
Nashukuru sana. Acha wala tujibu hilo, maana tusichange juu na muda unakwenda. Kitu ambacho nataka kutoa nasaha ni hiki. Wametuhusia wanachuoni waliotangulia, wanasema inna hadha alilmu dinun fanzuru aman takhudhuna dinakum. Haya mawaidha, hizi khutba mnapata madarasa, ndo dini. Tizameni kwa nani mkachukue dini yenu. Ujumbe wa kwanza mimi huwa nautoa, nasema hivi: mashehe tuko, waimam tuko, maustaz tuko, lakini na imani mwe mnatujua, si mnatujua? Mtume anasema antum shuhada Allahi ala al-ardh, nyinyi Waislamu, nyinyi kwa nyinyi ndio mashahidi wa Mungu wapi? Ardhini. Sio wananifuata vizuri? Yule au wale mtakaona kwamba hawa mashehe huyu na huyu, huyu mwalimu, huyu imamu na huyu, ninavyowaona mimi sawa na muono wako wewe, undani namwachia Mungu, lakini ninavyowaona, ninavyowatambua, naona kwamba afadhali kidogo wako kwenye, wapelekeni hao. Hii lugha imeeleweka? Mimi lawama yangu sana haiendi kwa matajiri. Wanaweza kuwa walichoshwa, walipigwa mikuki katika lugha ya mjini, walipigwa mikuki mpaka wakazindukana. Baada ya kuzindukana wakaona sasa, kumbe sisi tunatoa tunajua ni sadaka, ni zaka, tuko tunatapeliwa. Matokeo wakashindwa kuzielekeza kule eneo husika. Kumbe dawa ni nini? Wasibani kama ulivyosema, watoe, lakini watoe wapi? Kule wanakoona kama pako sawa. Hata hao hao mliowataja, sote tunaipenda Idena na kazi zake tunaziona, si vibaya wakapewa hayo masharti, kwa sababu katika misaada wanapata, kuna misaada ya Waislamu, nadhani kila mtu anajua hilo, tena kwa percent kubwa. Na wakati mwingine wanapoiomba watu huwa wanasimama wanachangia, ni kuwaonesha hicho kitu kwamba hiki mnachofanya hapana, kama mtaenda hivyo hatutakubali. Kama Waislamu wakinasihiwa watafata. Kumbe ni kweli tuwahimize na hawa matajiri, lakini tuwahimize pia kwa kuwaonesha kwamba sio kila sehemu ni sahihi kupeleka zile watakazoona wao kuwa hizi ni sahihi wapeleke. Na sisi huwa tunapendelea mara nyingi wafikishe wenyewe, ni bora kuliko kutoa, kwa sababu alfulusa tughayyiru nufusa hisi, kawaida ya pesa huwa inageuza nafsi. Wanahitaji ni kununua uwanja, kawanunulie, wakabidhi nini wakiuza wao wakala watajuana na Mola wao, lakini usiwapi mablagh, wengi zinawaharibu.